Kwa majina naitwa Abdalla Hamisi Tipuka, ni mkazi wa Mtwara na kala leo.
Timu inaelekea mkoani Lindi, lakini imepitia hapa mkoani Mtwara kwa ajili ya kupasha pasha misuli. Pengine unazungumziaje hiki ambacho amekifanya Young Africans?
Kwa alichokifanya Yanga, wameonyesha upenzi kwa wananchi wao Mtwara. Najua timu ni wananchi na imeamua kuja kuwaonyesha wananchi, ingawa tu kuna mambo yalitokea Jumamosi, hakukata tamaa kuwa wako karibu na wananchi wao, ndio maana imepitia Mtwara.
Upo utaratibu ambao kutazama haya mazoezi wameupanga ikiwa ni viongozi wa Young Africans hapa mkoani Mtwara. Pengine utaratibu ambao umeweka wewe kwako unazungumzaje kama shabiki wa Yanga?
Mimi nauzungumzia kama shabiki wa Yanga, nauzungumzia utaratibu alioweka ni mzuri, sababu imeruhusu wananchi waje kuangalia, wajipange, waiangalie timu yao kwa siku hizi mbili tatu hizi mpaka ya kesho waelekee Ruangwa. Nadhani hata wananchi wa Mtwara wamefurahi na wataenda kuisupport timu yao.
Kwa kiasi ambacho mmekitoa kushuhudia mazoezi katika uwanja huu wa Nangwanda, inatengeneza timu ama inabomoa kwa upande wenu?
Kiukweli kwa alichokifanya uongozi wa Nangwanda, uwanja wa Nangwanda sio kitu kizuri, kwa sababu haya ni mazoezi na watu wamekuja kuangalia timu yao wananchi, ndio maana wamekuja kuiangalia wao, wanashika kiasi, ingawa ni kidogo, shilingi 500 nasikia. Mimi sikutoa sababu najua brand ya jezi yangu, siwezi nikatoa mazoezi ya Yanga kuja kutoa hela niangalie mazoezi ya Yanga. Lakini kwa alichokifanya hajafanya kitu kizuri, kwa sababu hata kama klabu sidhani kama wenyewe wamepanga hicho kitu kuwa haiwezi kusaidia kitu chochote. Shilingi 500 haisaidii klabu.
Hii fedha ni utaratibu kwa maana umepanga viongozi wa Young Africans mkoani Mtwara na sio uwanja moja kwa moja. Maana ukiwa na lengo la kuisaidia timu.
Hapana.
Na nafikiri hiyo ndio lengo kubwa. Labda wewe pengine unazungumziaje hiki?
Hapana. Kwa hiyo klabu kama Yanga GSM wanatoa hela nyingi sana, hawezi akaanza kuchangisha 500 500. 500 500 zilikuwa nyuma zamani, miaka miwili iliyopita au mwaka mmoja uliopita, nadhani ni miwili iliyopita. Hiyo ndio utaratibu huo ndio ulikuwa umefanyika, lakini kwa sasa haiwezi kufanyika kitu kama hicho.
Shukrani.
Haya, asante.
Kwa jina naitwa Elena Mpwiniza kutokea Zaile Mikindani.
Kwa Mikindani mpaka hapa Mtwara mjini. Young Africans wanaelekea Lindi lakini wamepitia hapa Mtwara. Pengine unazungumziaje safari ama kituo hiki ambacho wamekiweka hapa mkoani Mtwara?
Yaani alivyofanya hiki kituo ni jambo muhimu sana kwa sababu Yanga watu wa Mtwara tulimisi muda mrefu baada ya kuporomoka Ndanda. Kwa walivyoona ngoja tuje tuwasalimie mashabiki wetu huku Mtwara ni jambo muhimu sana, ni jambo la kuwapongeza.
Pengine unawaambiaje viongozi wa Yanga kuelekea katika mchezo unaofuata?
Katika mchezo unaofuata viongozi wa Yanga naomba tuongeze bidii na tuendelee kuendelea na mazoezi. Ingawa sawa Yanga tutaendelea kushika nafasi ya pili, lakini naomba tusivunjike moyo, tuendelee na huo moyo, na hata mchezo ambao unafuata tunaomba tushinde kwa kishindo ili Yanga yetu izidi kuinuka.
Mmeingia kwa utaratibu wa kulipa shilingi 500 uwanjani. Pengine hii wana Yanga inawasukuma vipi?
Hii taratibu kwa sababu hata si wengine tulikuwa hatuelewi. Tumetoka kule siku zingine zote zinakuwa ni bure. Ila huu mwaka huu tunaona tumeambia hii taratibu ya kuchangia ni kuchangia Yanga kwa sababu Yanga imekuja kukabidhiwa hapa mkoani ambacho ni kitu cha ghafla. Kwa hiyo zile 500 500 itafaa ambazo wachezaji maji za kunywa, wachezaji chakula na pale hotelini walipofikia, manake ni kitu ambacho ni cha ghafla.
Wito wako kwa mashabiki na wapenzi wa Yanga?
Mashabiki na wapenzi wa Yanga nasema msivunjike moyo, Yanga bado ipo na Yanga ni ya kwetu. Uweze kuvunjika moyo sababu hata mtoto wako akikunyia mkononi, uweze ukaukata ule mkono, lazima utausuza utauacha. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wote tunaomba hiyo Jumamosi tutokeze kwa wingi huko Ruangwa tukaishangilie timu yetu ya Yanga.
Amini sana tena, naipa 100% kabisa Yanga itachukua pointi 3, hakuanzia magoli mawili tutayapata. Nikiangalia timu yangu na jinsi walivyo morali wao wachezaji vile nikiwaona, naamini kweli pointi 3 sisi tunapata uwanja wa Namungo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Salmu Hassan Chamayani, AK yangu mimi naitwa Osama. Ni makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga manispaa hii ya Mtwara. Nashukuru leo katika mkoa wetu wa Mtwara tumeipokea timu yetu ya Yanga, ni timu ya wananchi. Baada tu kupata ripoti kutoka makao makuu kutupigia taarifa kwamba viongozi wa mkoa wa Mtwara tuipokee timu yetu, na kutokana na usikivu wa timu yetu pamoja na viongozi wetu kujiorganize kwa kitu kimoja, kama ni timu ya wananchi ni wasikivu kweli, walituletea timu Mtwara.
Na tumeipokea leo majira saa 1 kasorobo, na tulienda pale kuipokea airport moja kwa moja tukaungana kwenda kuipumzisha sehemu ambapo ilipoenda kukaa pale katika hostel ya Diamond. Lakini mwisho wa siku itakuwepo hapa timu ikiwa wananchi wa mkoa wa Mtwara wanawaona vijana wao wapendwa kabisa wakiwa wanafanya mazoezi katika mkoa huu kwa upendo. Lakini itakuwepo leo na kesho itakuwepo hapa. Timu itaondoka hapa kuelekea kwenye mapambano katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Kutakuwa na mchezo kati ya Yanga na Namungo. Lakini isitoshe timu hiyo itapokuwa baada ya kumaliza mchezo wake siku ya Jumamosi, Yanga hiyo hiyo bado wananchi wa Mtwara bado tunaitamani timu yetu ya Yanga. Tumewaconvince tena viongozi, tukawaambia na tukawataka kwamba timu baada ya mchezo kumalizika, timu itapanda gari, itatoka tena Ruangwa, itakuja kuwepo hapa hapa Mtwara. Kwa hiyo itakuwepo hapa siku ya Jumamosi kuanzia usiku na Jumapili kutwa mzima tutakuwa nayo hapa, ikiwa na wananchi kupata mazungumzo na viongozi pamoja na wachezaji wakiwa wanabadilishana mawazo. Lakini mwisho wa siku, siku itakapofika Jumatatu, ina maana timu itapata safari kuelekea airport na kupanda ndege kuelekea Dar es Salaam kwa mapambano mengineyo.
Pengine mashabiki kushuhudia.
Nasema sisi viongozi wa mkoa wa Mtwara baada tu kuona kwamba kufanya mawasiliano na makao makuu ya timu, na wao kweli viongozi walilizia kutuletea timu Mtwara, kweli timu tumepokea na tuko nayo hapa. Lakini pia tulienda katika viwanja vya mazoezi, lakini wanayanga Mtwara wengi waliokuwepo kwamba ni vitu ambavyo sisi tulichokaa tumekiangalia muono wa mbali kwamba timu baada ya kutuletea Mtwara bado tutakuwa tunashindana muda wa siku mbili. Nini tukifanye? Kwa sababu wachezaji wanapofika sehemu wao marafiki ni washabiki, ndio marafiki zao wao. Na kama wanakuwa marafiki wao, cha msingi tulichokiona pale kwamba hiki kiingilio ambacho tumekifanya hapa si kwa niaba ya mambo mengineyo, kwa sababu hapa kuna zawadi nyingi tu za kuwapa. Tutanunua korosho tutawakabidhi, huenda hata michango ya maji wakiwa mazoezini tutawapa. Ina maana ile ni michango tosha ya washabiki, na ndio maana tuliamua kufanya hivyo, kufanya viingilio ili angalau shilingi 500 yao au shilingi 1000 yao watakayo wanaitoa, basi tuwatengenezee kijizawadi kidogo tuwapatie ili nao wajisikie kama wako kwa wananchi wenzao.